Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Asante sana Mwalimu Hassan. Hebu twende tukaangalie, kuna nyumba Mwalimu Hassan zina wafanyakazi wa ndani ili kurahisisha hizi harakati na ubize, wanakaa wanakwemo wale wafanyakazi ndani ili kumsaidia mama wakati mwingine harakati, kama mama naye yuko bize,
Ndio. Ndio. Ndio.
akija baba kumepikwa, au akirudi wenyewe wanakuta kidogo kumepikwa ndani, usafi, watoto wameshughulikiwa. Hii ina athari?
Haina athari, lakini kwa upande mwingine inaweza kuwa na athari. Unajua dada wa kazi katika nyumba wala sio jambo baya kutumika, lakini dada wa kazi awe na mipaka katika majukumu yake,
Awe na mipaka, apangiwe mipaka.
Awe na mipaka. Hayo mipaka awe nayo yeye, atapangiwa. Lazima awe na mipaka katika majukumu yake. Ni hatari mno. Ndani ya nyumba kuna dada wa kazi, halafu mke na mume kila wakati wanagombana. Dada wa kazi anaweza kutake part kwa sababu tayari anajua udhaifu wa mkeo. Sasa yeye hapo ndo atakuwa mtu mwema.
Atachukua nafasi.
Kaka vipi chakula kaka? Pole, na kuona unagombana. Simaanishi kwamba wote wanatoka bara, wako wengine wanatoka hapa hapa nyumbani, wana take part.
Wana take part.
Na kwa taarifa zako sana, kuna dada wa kazi wengi washaolewa na wenye nyumba. Mtu kaanza tu dada wa kazi wa kawaida tu, lakini baadaye akawa mke mwenzi we, kwa sababu dada wa kazi ana majukumu anavyomuhendo baba mwenye nyumba.
Niwape hongera, Niwape hongera dada kazi waliolewa.
Anasema du, kwa nini mimi sikuenda huko mkoani nikamuoa huyu? Kila kitu anafanya on standard. Sasa dada wa kazi ikifika kwamba watu wanachwa mpaka atandike kitanda, dada wa kazi mpaka achague. Kwa hiyo nguo za kuvaa mumeo, dada wa kazi mpaka nguo za ndani anapiga yeye za baba watoto.
Kosa la jinai hilo. Anapiga pasi yeye.
Dada wa kazi huyo manake kila kitu. Basi mimi ndo naenda kazini leo, ndo iko likizo huyo Anko Salu, hakikisha unamshughulikia kwa kila kitu humu ndani. Wewe hapo vipi? Sasa inategemea na imani ya nani, ya Salum, inategemea na akhlaki za dada mwenyewe. Na wakati mwingine anaweza akawa dada kaja katika nyumba dhaifu tu, wala hana mvuto wowote, si ndio? Lakini umemlipa vizuri, mama watoto anavaa vizuri, anavaa na nguo nazo zile za hadhi ile, kwa sababu mkienda kutembea na yeye apendeze.
Anakula vizuri.
Unaweza ukajikuta wakati mwingine du, ili gari lilikuwa scraper lakini mbona limefufuka, baba watoto kama akili yako nyepesi.
Kuna
Ukajikuta una. Kwa hiyo ninachokusudia, dada wa kazi wanatusaidia, lakini katika majukumu yao wawe na mipaka, tusiwatenge, kwa sababu wao ni part and parcel ya familia, ni sehemu ya familia. Na tukiwatenga, tukiwadharau au tukiwashuku vitu ambavyo hawana, watoto wako hawatakuwa salama.
Ndio.
Tumeelewana vizuri eh?
Sawa sawa.
Lakini vile vile si vibaya mara kwa mara mama mwenye nyumba kumwelekeza nini afanye, nini asifanye, na kueleza kabisa fitna za wanaume. Unakaa humu, mume wangu namuamini, lakini wanaume hawa ni watu wa kubadilika badilika baadhi, na kwa sababu ni watu wa matamanio, sio?
Anatoka anakwenda chooni huyu chumbani, anatoka kavaa nini?
Na
Kavaa kanga moja.
shida. Na kwa taarifa tu, Mungu anajua hilo. Ndio maana wanawake wakatakiwa wajihifadhi sana mbele ya wanaume. Ni wagonjwa, yani wanaume fi qulubihim maradh. Manake nyoyo zao zina maradhi kwa wanawake. Mwanamume akisikia sauti anaweza kubabaika, mwanamume akiona nywele anaweza kubabaika, mwanamume akiona umbile
Mwendo tu. Mwendo tu unatembea.
anaweza akababaika. Mwanamume anaweza kuona macho ya mtu akababaika. Unaweza vitu vyote huko vizuri,
Sasa bibi yangu alikwambia unaweza kuona pua tu anatoka makamasi, wewe unamshughulika huko.
huyo mgonjwa. Mwanaume jengine kubwa kuliko lote, akiona tu mtu ananukia kapita, kavurugika. Akiona. Ndio maana wanawake wakatakiwa wawe very careful kutokana na fitina za wanaume. Mungu amesema kabisa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.